Wajumbe wa mkutano, asalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema nyingi tu ambazo hatuwezi kupeana sisi wenyewe, katupa uhai, katupa fikra na tukaweza kukutana kama tulivyokutana leo. Ni muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo ni kikao cha kujipanga kwa ajili ya kuweka uongozi mzuri ili tuweze kushughulikia masuala ya umma. Jambo la kutumika kwa ajili ya umma ni jambo kubwa na jambo ambalo sisi kama tulivyo watu wazima, jambo ambalo tunapaswa kulipa kipaumbele zaidi. Kikao cha leo ni kikao cha wazee. Wazee ni watu muhimu sana katika jamii yote, kutokana na kwamba mtu mzima anakuwa na experience kubwa ya maisha katika kila eneo, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye siasa na mambo mengine ya ustawi wa jamii. Mtu mzima anakuwa na uzoefu mkubwa sana. Kwa watu wazima ni chombo cha kufikiri, ni thinking tank kubwa muhimu sana katika community yote leo. Kwa hiyo kikao cha leo kinawezekana kikaonekana kwamba ni kikao cha kawaida, lakini kwa hakika ni kikao kikubwa. Tunaweza kusema kwamba kikao hiki ndio kikao kikubwa cha chama nchini kabisa, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama fikra. Fikra ndio kitu kinachotengeneza mambo mengine yote, mipango mingine yote inaanzia pale ambapo unakuwa na fikra kubwa, na wazee ndio watu ambao wana fikra kubwa. Hata ukiangalia katika mchakato wetu ya Tanzania katika kupata uhuru, waliofanya kazi kubwa walikuwa ni wazee. Wazee ndio ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Nakumbuka katika chama cha TANU kulikuwa kuna chombo kinaitwa Baraza la Wazee wa TANU,
Ambapo mwenyekiti alikuwa ni Mzee Selemani Takadiri. Hii chombo ndio kilikuwa chombo madhubuti, kwa sababu ndio kilikuwa kinaangalia madhumuni ya kile chama cha kupigania uhuru, kwamba madhumuni hasa ni nini. Wao walikuwa ni watu ambao wanalinda ule mwelekeo, sera ya kile chama, na kilitetereka kidogo wakati fulani, hasa pale ambapo walipofanya mabadiliko ambayo yaliondoa lile baraza la wazee wa TANU, lakini kwa ujumla kwamba wazee ndio walifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kikao cha leo ni muhimu na sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi yetu kubwa. Kwa hivyo pale ambapo mtakapotaka kutushirikisha, sisi tunatamka kwamba tuko tayari kuja kushiriki katika yale ambayo mnataka. Ni muhimu kwa sababu wale watu ambao nyinyi mnataka kuwahudumia, sisi ndio tunao, tuko nao kila siku, tunawashirikisha, na wengine katika mifumo yetu ya ibada ya dini inatufanya tukutane nao mara tano kwa siku. Sisi tunakutana na watu kwenye swala ya asubuhi, sala ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Tunakutana na watu kila siku na tunazungumza nao. Kwa hivyo tunayajua mengi. Kwa hivyo mkitushirikisha, basi inaweza kupata faida kubwa zaidi katika yale madhumuni ambayo mnayokusudia. Tumie fursa hii kuwapongeza sana. Na niombe Mwenyezi Mungu atie baraka mkutano huu uweze kupata viongozi wazuri watakao.
Napendekeza unashauri kwamba uchaguzi wetu huwe uchaguzi makini, yani uzingatie ule uhalisia tunaofahamu. Nikisema uhalisia tunaofahamu, kwa sababu mifumo yetu ya kuweka uongozi, mifumo yetu ya kisiasa sio mifumo mizuri sana. Ni mifumo ambayo imekaa katika namna ambayo ndani yake kuna fursa nyingi za ulaghai na kadhalika. Imepata kutokea mara chungu mzima akateuliwa mtu ambaye hana uwezo, lakini kwa sababu ule mfumo akaachwa mtu mwenye uwezo, alafu akateuliwa mtu ambaye hana uwezo. Kwa hivyo sisi tuangalie ule uhalisia, yule mtu ambaye tunajua kwamba huyu ni mtu madhubuti, mtu mkweli, mtu mwadilifu, ana uwezo wa kufanya kazi, basi yule ndio tumpe ridhaa ili atusimamie katika mambo yetu. Tujihadhari sana na zile kasoro zilizopo katika ile mifumo yetu ya uchaguzi ambayo sio ya uhakika sana, mifumo ambayo inawezekana pengine ikatunyima haki za kupata viongozi wa uhakika. Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye hili tuweze kufanya. La mwisho hapa, Brother Ado alisifu kwamba wazee wanafanya kazi nzuri, na akataja miongoni mwa kazi alimtaja Mheshimiwa mstaafu Brother Lwambo kwamba anaandika vitabu, na akaonyesha kwamba amekuja navyo hapa, kwa maana kwamba ni moja ya mambo ambayo ameona bora aje aieleze kwenye kikao hiki, kwa encourage wazee waandike. Hilo nalo katika mambo muhimu ningependa kuligusia, kwa sababu wazee mnajua mambo mengi. Kwa hivyo mkiandika mtakuwa mnaacha hazina muhimu sana katika jamii. Tunaelewana? Kwa hivyo moja katika mambo ambayo Mheshimiwa Jamal Lwambo aliyotaka kuja kuhamasisha hapa, na bila shaka atakuja kueleza na mwandishi wa vitabu, na amekuja na vitabu vyake. Lakini tumie fursa hiyo kusema na mimi pia naandika vitabu, na nimeshaandika vitabu viwili, lakini sikuja navyo hapa. Kimoja kinaitwa Juhudi na Changamoto, kina mambo mengi ambayo tunaweza tukafaidika nayo, na ningependa kabla ya kuondoka hapa, katibu atachukua ahadi kwenu ili kabla ya mkutano kumalizika nilete vile vitabu ili kila mmoja anunue kile kitabu awe nacho. Kitabu kina kurasa zaidi ya 400, thamani yake ni kama shilingi 40,000 kwa maana ile ya kuwepo dukani, lakini tumepeleka dukani kwa shilingi 15,000 ili kila mmoja aweze kupata, aweze kunufaika na yale yaliyo ndani. Lakini kwa heshima mkutano huu nitaagiza vile vitabu viletwe hapa ili kila mmoja apate, lakini nitaviuza shilingi 10,000 ili kila mmoja, kwa maana kwamba kila mmoja apate ili aweze kunufaika. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu ambao walitualika kwa mkutano huu, lakini vile vile ambao nyinyi.